Karibu kwenye scoreboard ya MiniTalk, update za sports kitaifa pamoja na kimataifa. Hapa zitakuwa zinachukua nafasi, so kama hauja subscribe fanya kusubscribe ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali kutokea hapa MiniTalk. Sasa leo kupitia scoreboard ya MiniTalk tunaangazia World Cup 2022 pale Qatar. Panaendelea kunoga, hatua ya makundi imekamilika kwa sasa ni hatua ya 16 bora, na juzi kulikuwa na mechi ya mapema kati ya Netherlands wakikipiga na United States, na Netherlands wakaibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya United States. Mechi nyingine ambayo ilipigwa saa 4 usiku kwa saa za Afrika na Mashariki siku ya juzi ni kati ya Argentina na Australia. Iliisha kwa Argentina kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Magoli ya Lapuga, Lionel Messi na mshambuliaji Alvarez yalitosha kuipeleka Argentina hatua ya robo fainali. Pia jana tulishuhudia timu ya taifa ya Ufaransa kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Poland. Magoli ya mshambuliaji Olivier Giroud pamoja na yale ya Kylian Mbappe ambaye amefunga mawili yalitosha pia kuipeleka robo fainali mabingwa watetezi wa kombe hili la dunia, timu ya taifa ya Ufaransa. Na tukumbuke pia mchezaji Kylian Mbappe ambaye ana umri wa miaka 23 ndiyo kinara wa mabao hadi sasa baada ya kufunga magoli mawili jana na anafikisha idadi ya magoli 5 kwa sasa. Mechi nyingine ya saa 4 usiku jana iliwakutanisha England ambao walimenyana na Senegal. Mechi ikamalizika kwa England kufanikiwa kupata ushindi wa goli 3-0. Magoli ya Jordan Henderson na mshambuliaji Harry Kane na kijana Bukayo Saka yalifanikisha kuwapa ushindi timu ya taifa ya England kwenye michuano hiyo. Leo hatua ya 16 bora inaendelea baada ya kuona timu 4 tayari zimeshafuzu hatua ya robo fainali, ambapo Netherlands, Argentina, Ufaransa pamoja na England zote zimefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali. Leo kuna mechi nyingine mbili zitapigwa, ambapo saa 12 jioni ni kati ya timu ya taifa ya Japan wakimenyana na Croatia. Mechi nyingine itawakutanisha timu ya taifa ya Brazil wakipepetana na Korea Republic. Na tunafahamu timu ya taifa ya Brazil ni timu ambayo inatajwa ni kati ya timu yenye mashabiki wengi duniani na watabiri wengi wa soka wanaitabiria kufanya vizuri ndani ya michuano hii ya World Cup 2022. Na leo wanakutana na Korea Republic, ambapo kihistoria Brazil na Korea Republic wamekutana mara 9 na Brazil ameshinda mara 7 kwenye mechi hizo 9, huku Korea Republic wakimfunga mara moja tu Brazil na mchezo mwingine mmoja kuenda sare. So watu wengi wanaipa nafasi timu ya taifa ya Brazil kusonga mbele na kwenda hatua inayofuata kwa mujibu wa rekodi. Sasa wewe mfuatiliaji wa scoreboard ya MiniTalk, weka komenti yako kwenye utabiri wako mechi hizi, lakini pia usiache kufuatilia MiniTalk kwa update zaidi kwenye mitandao yote. Tunapatikana kwa username ya MiniTalkTz. Mimi naitwa Ludo.